Karibu katika channel yako ya FEABOY, na hizi hapa ni nafasi za kazi NBC Bank, nafasi zilizoweza kutangazwa leo NBC Bank. Kuna nafasi nne ambazo zimeweza kutangazwa. Ya kwanza kuna Core Delivery and Integration Lead Hybrid posted today, Head Office NBC. Alafu ya pili kuna Head of Advisory and Regulatory Compliance, Head Office NBC, posted yesterday. Alafu kuna Senior Business Analyst, alafu kuna Administrator, Executive Office and Legal. Kwa hiyo kuna nafasi nne ambazo zimeweza kutangazwa. Sasa unachotakiwa kufanya, utaangalia nafasi ambayo inakufaa wewe. Kwa mfano labda unaona nafasi hii ya Senior Business Analyst inakufaa, utagusa hapa katika nafasi hiyo ili uweze sasa ku-apply nafasi hii na uweze kujua vigezo vya nafasi hii ni vigezo gani ambavyo vinahitajika ili kuweza kuapply kwa nafasi hii. Kwanza hii ujue kwanza ni full time na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 2 mwezi wa pili 2026. Kwa hiyo bado una siku 9 za kuweza kufanya application. Accredited professional acting as a credit expert to the relationship team and the conduit to the credit risk function for sanctioning purpose. Job description: understanding the credit solution development 30% output. Supporting business banking leading book 30%. Kuna team leadership and people management 40%. Experience and qualification, kinachohitajika ni bachelor degree in commerce or arts degree. Kwa hiyo ni bachelor degree in commerce or arts degree, economics or equivalent qualification. Proven experience in credit role at junior management level, minimum of 5 years, gain within the bank or at the other financial institution. Excellent understanding of credit and associated risk. Good skill that have been proven in business or credit environment and management level. People management, ACCA or CPA T qualification. Qualification ni bachelor degree and advanced diplomas, business, commerce and management studies, credit risk, meet all of the requirement, digital familiarity, meet some of the requirement and will need further development experience in similar environment at junior specialist level, openness to change, meet some of the requirement and will need a further development, reason meet of all the requirement. Sasa utabonyeza katika sehemu hii ya juu ambayo unaiona hapa pameandikwa apply. Utagusa katika sehemu hii ya apply ili uweze kufanya application yako. Senior Business Analyst. Kwa hiyo hapa kuna autofill with resume, unaweza ukafanya hivyo, lakini kuna use my last application. Kama ulishawahi kutumia application basi utatumia hiyo. Kuna hii ya apply with LinkedIn. Hii ukiapply with uta apply kwa account yako ya LinkedIn, lakini kama hauna account ya LinkedIn au hii resume bado hauna, basi utabonyeza hapa apply manually, utabonyeza apply manually. Kwa hiyo ukibonyeza hapo itaweza kufunguka poto ya NBC. Hatua ya kwanza kabisa unahitajika ku create account yako. Kama bado hujawahi ku create account hapa, utatakiwa ku create account hapa kama bado hujawahi ku create. Kwa hiyo password requirement, a numeric character, a minimum of 8 character, an uppercase character, an alphabet character, a lowercase character, a special number. Kwa hiyo utaweka email yako hapa, utajaza email yako. Baada ya pale utaweza kutengeneza password yako, then uta verify new password, uta verify password yako hapo. Baada ya hapo utagusa hapa kwenye hii neno please consult, utabonyeza hapo, then uta create account. Na kwa wewe ambaye tayari usha create account yako, utagusa katika sehemu hii ya sign in, then utaingiza email yako, utaweka password, utabonyeza neno sign in. Okay. Kwa wewe ambaye umesahau password, utagusa sehemu hii ya forget password ili kuweza kureset password yako. Sasa nitakwenda kuonyesha kwa yule ambaye hajawahi ku create account kabisa. Uta create account yako, utaweka email, utaweka password, utaweka password. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha hapo. Na baada ya kuweza ku create account yangu, nimeweza kupokea email verify your candidate account. Kwa hiyo nitakwenda kufungua email hii ili kuweza ku verify account yangu.
Nitaweza kuverify account yangu kwa nitafungua email namna hii. Baada ya hapo utagusa hii ili utagusa linki hii kuweza kuconfirm sasa account. Utagusa hiyo linki namna hiyo ili niweze kuconfirm account yangu. Wait kidogo hapo. Kama hivyo ni simple tu. Kwa hiyo sasa tutakwenda ku sign in namna hii, alafu nitabonyeza neno sign in. Okay. Kwa tunarudi sasa kwenye application kama jinsi unavyoona hapo. Tayari nimeshaweza kusign in. Sasa nitakwenda kufanya application moja kwa moja. Kwa hiyo indicate as required field. How did you hear about us? Kwa uta select hapa labda uliwapata kupitia nini, directing or internal. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe uliwapatia wapi. Kama ni internal utabonyeza country, utachagua country yako ni Tanzania. Legal name utaandika sasa jina lako halisi. Family name ni jina la mwisho. Family name ni jina la mwisho. Kwa hiyo utajaza jina lako la kwanza hapa, utajaza majina yako, jina la kwanza, jina lako la kwanza hapo utaweka jina la mwisho, alafu I have a preferred name. Kama una preferred name utagusa hapo. Baada ya hapo utaweka address yako hapa, PO box zako, utaweka postcode, utaweka city, utaweka region, then utakuja utaweka namba yako ya simu hapa, weka namba ya simu, country code hii hapo chini, alafu utaingiza tena namba yako ya simu hapa ni mobile, country code ni hiyo hapo, utaingiza namba zako za simu hapa, then utaweka phone extension namba zingine. Baada ya hapo utasave na kucontinue. Okay. Kwa mimi sitakwenda kujaza taarifa hizi zote, labda tu nitakuonyesha namna ya kuweza kujaza taarifa hizi kwa ufupi. Hiyo baada ya kujaza zile taarifa za kwanza, sasa tunaenda kwenye ya pili ni experience. Ya pili ni experience, uta indicate required field work experience, uta add experience yako hapa. Ya tatu ni education. Kwenye education pia utaweza ku add experience na language utaweza ku add experience. Baada ya hapo utashuka hapa chini skills, types to add skill. Kwa hiyo hapa uta add skills yako, una ujuzi gani uta add hapo. Baada ya hapo ni resume au CV, uta upload file ambayo isizidi MB 5. Kwa hiyo hakikisha kabla hujafanya application hii umeshaandaa CV yako. Hakikisha umeshaandaa CV yako. Kwa hiyo utaipakia CV yako hapa, utapandisha, utaupload CV yako hapa. Website, add any relevant website. Kama una portfolio yako au una website yako basi pia unaweza uka add. Kwa ku add ni simple tu. Kwa mfano kwenye experience utabonyeza hapa neno add. Okay. Utaweka job title, job ambayo ulishawahi kufanya, utaandika jina la kampuni, utaandika location, sehemu ambayo kampuni hiyo ipo. Alafu kama bado unafanya kazi kwenye kampuni hiyo utagusa hii I currently work here, utagusa hapo from hiyo to hiyo. Kwa hiyo ulianza lini na umemaliza lini, au kama bado upo utagusa tu hapa, lakini kama umeshaacha basi utaweka from date ulioacha, tarehe na mwaka ulioacha, ulioanza na tarehe na mwaka uliomaliza hapo. Alafu utaweka role description, role description yako utaijaza hapa. Then baada ya hapo kama ipo nyingine experience nyingine pia utaweka hapa, kama ipo nyingine kulingana na experience zako utajaza zote. Baada ya hapo utakuja sehemu hii ya add education. Kwa add education utachagua school or university hapo, alafu utaselect degree yako hapa, kama ni school living, A level or A level, others get certificate, certificate GET, private and public, further education training certificate, certificate. Kwa hiyo hapa sasa wewe mwenyewe utachagua kulingana na elimu yako, utachagua kulingana na elimu yako, lakini ambao required ni degree na hapa required ni university. Field of study utaweka hapo, overall result GPA yako utaweka hapo, tarehe ulioanza, mwaka ulioanza na mwaka uliomaliza au unaotegemea kumaliza, na kama kuna nyingine basi utaweza kuadd hapo. Utakuja hapa pia kwenye language. Kwenye language pia hapo utaselect language yako, lugha ambayo unaiongea, basi utaweza kujaza lugha yako hapo, kama ni English au kama ni Kiswahili, basi utaweza kuselect language yako ambayo wewe unaongea. I'm fluent in this language, then utagusa hapa I'm fluent in this language. Alafu kuna overall ability yako utaweka hapa kama ni advanced, kama ni beginner, kama ni intermediate. Kwa hiyo ni advanced utaweka hapo.
Hapo utakuja kwenye skills. Kwenye skills sasa uta type skills yako hapa, labda ni banking. Uta type skill yako hapo, na baada ya kutype skill yako utaandika hapo, uta upload resume yako, uta add website yako hapa. Hapa ni sehemu ya kuadd website, utaweka URL ya website hiyo. Baada ya hapo uta add. Na hii ni namna ya kuweza kufanya application hii. Kwa hiyo utaenda hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho mpaka pale utakapomaliza. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya application hii, karibu sana tuweze kukufanyia application hii. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii. Asante na karibu.